Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi kizuri, tunakwenda kujifunza miongozo hii ya kujifunza Biblia. Kumbuka tuko kitabu cha Yoshua, mafundisho ya imani kutoka kitabu cha Yoshua.
Yes.
Wiki iliyopita tuko somo la 4, wiki hii tuko somo la 5 linalosema Mungu anakupigania.
Mm-mm. Yes.
Na leo tuna kichwa kizuri hicho na fungu letu, lakini natoka kitabu cha Yoshua 10 fungu la 42.
Amen.
Nalo linasema, na wafalme hao wote na nchi zao Yoshua akatwaa.
Sawa. Yes.
Wakati huo, kwa sababu yeye Yahwe Elohimu wa Israel alipigana kwa ajili ya Israel.
Yes. Yes.
Basi kabla ya kuanza kuomba, somo la leo linaonekana ni zuri sana, tupate ombi.
Mm. Amen. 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 Amen.
Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa hekima yako kuu. Asante kwa kutupatia neema yako kuja tena siku ya leo.
Amen.
Tunakwenda kujifunza masomo haya, tuone namna gani Mungu anavyotupigania. Tunaomba mtazamaji pia anapotoka katika siku ya leo akaone uwezo wako katika nchi, lakini katika maisha yake pia.
Amen. Amen. Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Kabisa. Amina. Mungu anaipigania Israeli, lakini anawapiga Wakanaani. Kwa nini Wakanaani?
Anawapiga Wakanaani.
Sio watu hakuwaumba.
Aliwaumba
Kwa nini wapige? Somo linasema uovu wa Wakanaani, Jumapili.
Kanaani.
Uovu wa Wakanaani.
Wa Wakanaani.
Walifanya nini hadi wapigwe? Twende. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 16.
Mwanzo sura ile ya 15 na 16 inasema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Sawa. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba wewe utazunguka zunguka hapa kama ongea, lakini nchi nimeshakupa.
Nchi imeshakuwa.
Ila vijana wako watateremka Misri, watakaa miaka 4. Baada ya hapo uovu wa Amori ndio inamaanisha makabila yote ya Kanaani, kifupi tu Amori, utatimia, kikombe kitajaa. Na uovu huo ni uovu gani ambao ukitimia hawa wanapoteza haki ya kukaa kwenye nchi hii, hawa wanapewa nchi hii.
Wanapata nchi.
Twende katika Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 24.
Mambo ya Walawi sura ile ya 18 na lile fungu la 24 nalo linasema, msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote.
Na 25.
25. Na hiyo nchi imekuwa najisi kwa ajili ya hayo, na ipatiliza uovu wake juu yake, na hiyo nchi yatapika wenyeji wake na kuwatoa.
Nchi yenyewe inatapika, kichefuchefu, uovu umekuwa mwingi.
Inatapika wenyeji wake na kuwatoa.
Uovu gani? Ukifuatilia pale nyuma anataja habari ya utupu, kufunua utupu. Ukianzia fungu la 6 pale
Mtu yeyote aliye wa kwenu asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu, ili kumfunua utupu.
ya karibu.
Mimi ndimi Bwana. Utupu.
Ametaja watu wa karibu, mke wa baba yako, shangazi, mjomba, binamu.
Utupu wa baba yako, utupu wa mama yako, mjomba yako, sio utupu wake, utupu wa mke wako, baba yako, maana ni
Na kufunua utupu maana yake ni
kujamiana.
kujamia. Yes. Haya, twende 20 pale, fungu la 20.
Fungu la 20. Usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye.
Aha, usiseme tu lakini huyu ni wa mbali huyu, lakini ni wa mwenzako, ni mwanaume mwenzako.
Ni wa mwenzio.
Anasema unajitia unajisi naye. Alafu baadaye ndio tukasema hawa watu wamefanya haya mambo na nchi hii sasa inawatapika. Haya, kuna mambo gani mengine ambayo yanahusiana na uovu wa Kanaani hata wapoteze nchi yao? Kwenye Kumbu la Torati 18 mstari wa 9 pale,
Kumbukumbu la Torati 18
tuanze 9 mpaka 14 pale.
fungu la 9 hadi 14. Utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Yahwe Elohimu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto.
Ni child sacrifice hiyo, ni kumtoa mtoto kwa ajili ya miungu, kwa ajili ya matambiko haya. Endelea.
Wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala jicho
Jicho la tatu, wanasema jicho la tatu, kwenda kuangalia bwana, hivi huu ugonjwa ni
ni huu au kuna namna nyingine, wala mwenye kubashiri, wala mshiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu amwombaye wafu, awaombaye wafu.
endelea.
Kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Yahwe.
Kuna uchawi wa aina mbalimbali hapa, umetajwa wa kupiga mafundo.
Fundo,
Lakini kuna kupandisha pepo ili upate habari hapo sijui nini.
cha pepo.
Haya, wala
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo.
wala waombeao wafu, unataka kuongea na watu waliokufa. Kwa maana
Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Yahwe.
Kisha ni kwa sababu ya hayo Yahwe Elohim wako anawafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Yahwe Mungu wako, maana mataifa hayo utakayowamiliki hawakusikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Yahwe Elohim wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Hebu ishia hapo. Ngoja tuongelee haya mambo kwanza.
Mambo mazito.
Wakanaani, uovu uliowafanya sasa wapoteze hata urafiki na nchi, maana nchi ikikukataa, wewe unakuwa kama Kanaani, mkimbizi tu, nchi imekukataa. Yeye alimwaga damu, nchi ikamkataa, akawa kama mkimbizi. Lakini hawa uovu wao ulikuwa sio kumwaga damu, ulikuwa ni uzinzi, ushirikina.
Ina.
Na vyote uzinzi na ushirikina vilikuwa vinahusiana na ushirikiano na roho wachafu.
Sawa.
Katika Injili tunaambiwa ni pepo wachafu.
Sawa.
Mungu ni mtakatifu.
Mungu ni mtakatifu.
Tendo la ndoa ni takatifu anapowaunganisha yeye.
Tendo la ndoa ni takatifu.
Lakini shetani anapowaunganisha kwa maslahi yake au yenu ambao mnadhani ni mazuri, mnajichafua, mnachafua kitanda chenu, mnachafua hata nyumba yenu, mnachafua hata nchi yenu, kwa sababu mnakuwa mmekaribisha mapepo.
Sawa sawa.
Sasa enzi zile walikuwa wanaamini kwamba ni inalipa kufanya kazi na hii miungu, kwa sababu ipo miungu ya fertility, anasema ya rutuba. Unataka ulime shamba, unataka mazao, nenda kwa mganga.
Nataka mazao.
Sema nenda kwa mganga anakufanyia utaalamu, na kweli unapata, na ile miungu inafanya kazi, lakini inachukua zaidi. Ni kama mbolea za kisasa hizi zinaishia kuharibu ardhi, kwa sababu hii nchi ilitakiwa ibebwe na utukufu wa Mungu na roho wa Mungu aijaze, ili iweze kuwa na rutuba kama Eden.
Sawa sawa.
Lakini sasa wale roho mchafu anapokuja ni uharibifu, kwa hiyo matokeo yanakuwa ni ya muda. Sasa ili waweze kupata haya matokeo mazuri ambayo walikuwa wanadhani ni mazuri, labda rutuba, labda uzazi, wanaenda kwa wabashiri, wanaenda kwa wachawi, wanaenda kufanya vitu, inatafuta sema ni na ilikuwa inahusiana na kulala. Unaweza kulala na kuhani. Hata leo hii labda mambo hayo, ukienda kwa mganga kuna matambiko mengine unalala na mganga, kwa sababu ndio unapokea yale ile roho, kwa sababu katika ule ushirika ule wa wawili hawa, mume na mke, ambao wamefanya maagano kwa kuunganishwa na hii miungu, huu ushirika huu ndio unaweza ukaharibu sasa hiyo nchi. Unaitwa unajisi, kwa sababu pale mnakuwa mmekaribisha mapepo, yanakuwa ndio makazi, yanadanganya danganya toto jinga, labda mwaka huu nasema tumepata kweli, lakini yamekula mtoto. Achana na kuku tu, yameondoka na vitu, yameondoka na. Kwa hiyo nchi inaharibika na nchi inakataa sasa, inakataa dhuluma. Mwisho wa siku mvua hazinyeshi. Nakumbuka wakati wa Elia mvua hazikunyesha.
Huwezi kunyesha.
Nakumbuka ile fungu anasema ndio anaheshimiwa na watu wote na malazi ya
Ndoa ni heshima na watu kabisa.
na wazinzi Mungu atahukumia adhabu.
Anahukumia adhabu.
Adhabu ndio hizi hapa zinaanza hivi hivi, nchi na kukataa na uchawi. Hebu naomba nikwambie, wachawi kwa vyote mwanzoni, naomba niseme ni watu wazuri, wanautafuta uchawi kwa malengo mazuri. Anataka cheo, anataka afanye vizuri darasani, anataka apate watoto labda na kadhalika. Kwa hiyo anaenda kwa kuhani, anaingizwa kwenye maagano, anataka ye matokeo, lakini asijue kwamba huyu ambaye anamsaidia kuleta hivi vitu ni adui wa Mungu na wanadamu na nchi. Yesu anasema mwivi haji ila,
Ili aibe na kubomoa na kuharibu.
kwa hiyo akishakaribishwa unakuwa unajisi, kwa sababu umepokea roho mchafu, unaanza kupoteza uhai. Sio tu heshima, of course heshima pia nayo inakuwemo, kwa sababu tumeumbwa kwa utukufu wa Mungu. Unapokuwa katika afya, katika uzima, unang'aa katika utukufu wa Mungu. Lakini ukianza kulalalala huko ovyo, waganga waganga hivyo na mambo hivyo, hata kama utapata mafanikio ni ya muda mfupi. Ni kama uchafu, ni kikombe kilichosafishwa kwa nje, lakini ndani kichafu.
Kichafu.
Mwisho wa siku kimechafuka. Sasa ule uchafu nafuu sasa ungelikuwa ni kwako tu wewe, kwenye huo mwili wako, hata nchi unayokalia unaweza kujikuta unapoteza kazi, Unaweza kujikuta unapoteza ndoa, unaweza kujikuta unapoteza watoto, unaweza yaani unapoteza kila kitu.
Inaharibika.
Sasa Mungu akisema hiyo nchi nimeruhusu iwatapike, hivi Mungu atakuwa amefanya makosa?
Hata kwa makosa.
Maana nchi inaweza kuvumilia, inaweza kuvumilia kwa Mungu. Kwani ilikuwaje wakati wa Nuhu? Nchi nayo ilikuwa imechafuliwa pale nani? Mungu akaruhusu, akaachilia nchi nayo ikarevolt. Semaje hii mambo?
Kweli nimejifunza leo vitu, maana nilikuwa sitambui kabisa kumbe mwingiliano wa watu ambao Mungu hapendezwi nao inaleta pia madhara katika sio tu kwa wao bali pia hata katika nchi, hata viumbe pia inawaathiri. Basi nadhani ni swala la sisi leo hii kuangalia, sio kutafuta mapenzi yetu sisi, sio kutafuta kufurahisha nafsi zetu, bali kutafuta kufurahisha, kutafuta mapenzi ya Mungu, kujisafisha pia Ili nchi nayo pia ipone.
Amen. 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 Rafiki yangu, naamini ujumbe umefika. Wakanaani walitakiwa kuondoka, nchi ikawatapika kwa maovu waliyoyafanya, na kama maovu yaliyofanywa hatujatapikwa bado, basi ni rehema hizo, Lakini hii ni kengele.
Rehema.
Ukiona mwenzako ananyolewa, tia maji.
Unaweza kutia maji.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili linalotutahadharisha juu ya uovu kwa aina zake, iwe ni ushirikina, iwe ni uasherati, iwe ni uchafu wa aina yoyote. Baba, kwa jina la Yesu tunamweka mtoto wako aliyeinama na anahitaji sasa usafi.
Asante Yesu Kristo.
Baba, kwa damu ya Yesu ondoa takataka, safisha kitanda, safisha nyumba hiyo, safisha mji huo Baba, safisha nchi yetu na maovu yote ya umwagaji damu, maroho yote ya ushirikina, ya uchawi, ya uganga, vunja na kuondoa. Baba, tunaomba baraka zako, hatutaki baraka za yule mwovu, maana mwisho wa siku ni hasara. Neema yako inatosha. Kila aliyekimbilia kwako Baba kwa ajili ya rehema, ukampatie heri katika nchi uliyompatia, na kila anayekaidi, achilia mkono wako ukamng'oe, na nchi ikafurahi na watu wakabarikiwe katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji. Leo tumemaliza uovu wa Kanaani, kesho tunaangalia jaji wa juu kabisa.
Amen.
Mimi ni Arnold Lubinza.
Naamini Enos Makalindile.
Karibu sana siku ya kesho.